Uko mundu ole.
Habari lenu.
Ah, safi tu. Habari Machova.
Safi machoba.
Safi kabisa bwana.
Umi weni.
Safi, mlama lama kwenye huko.
Tulama kabisa. Lio kali sana.
Ah, leo balika sana. Ndio maana niweti kofia.
Kweli eh?
Ah, kabisa.
Familia.
Familia hivi bwana, pambana vile vile.
Ande.
Eh.
Bwana, mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Niko na mtumishi wa Mungu Ndumbaro. Yupo hapo ananunua vocha, nimemwacha nyuma.
Nani? Ndumbaro huyu, Ndumbaro wa Arusha.
Ndumbaro huyo Arusha huyo.
Ah, mchungaji huyu.
Eh.
Eh.
Na mimi mwenyewe si niko kwenye huduma Songea.
Na ni manyi sana, ni manyi sana wewe mundu wa huduma ndio.
Kabisa. Sasa akaniambia anataka kuoa. Katika kutaka kwake kuoa akawa amekutana na mtumishi wa Mungu Nabii Maki. Mimi simfahamu vizuri huyo Maki, nasikia ana kanisa mitaa hiyo.
Nabii Maki. Maki nabii.
Eh.
Huyu Maki huyu mchungaji huyu, mtu wa huduma huyu.
Huyo huyo.
Ah. Maki nabii gani amekuwa nabii Maki? Maki namjua mimi huyo Maki si lava boy. Eh?
Sasa amemtafutia mwanamke ambaye anaitwa Mere Moleli.
Mele.
Mere Moleli, Mere.
Mele. Mele namjua, mbona Mele yule Mele na Maki demo wake mkitambo.
Acha.
Maki Mele kama msukule. Yaani yule anamcontrol kama remote. Anamkwadia kwadia watu, watu wanampeleka. Kuna mshikaji wangu mmoja Hamisi Gaga. Kapiga pale. Kakaa. Chilongani Kitunda. Kapiga.
Okomundo.
Oh, uko Ndumbaro.
Monil.
Ah. Na Monila habari leno.
Ini hai baba.
Habari kwa muhuma huko.
Mungu ni mwema sana.
Asante sana uchengu sana.
Ndio kwa ushapata vocha yenyewe?
Nimepata tayari.
Afadhali.
Ehe.
Ah, uko mundu.
Nimefurahi kukuona wewe.
Asante, hata mimi nimepata taarifa zako kabla hujafika.
Kutoka kwa Bwana.
Eh bwana.
Nimemdokeza kuhusiana na lile swala ulioniambia jana, nikamwambia mguu ulikuwa tunakufuata wewe, bahati nzuri tumekutana naye.
Okay. Ni kweli.
Maki.
Yeah, Maki.
Ah.
Unamfahamu Nabii Maki?
Maki nabii lava boy, mtu wa mademu.
Yeah, boy.
Ah. Maki mtu kuchukua vitu ifaa, anabatiwa na mademu. Kwanza huyo mwenyewe nani Mele Moleli huyo. Demu wake.
Binamu. Huyu mwanamke Mary Mole ni demu wake. Huyu mbele ambaye anataka mimi nimuoe.
Kitambo anawakwadia watu, huyo anawakwadia yeye watu. Washikaji kama wanne wote amewakwadia. Hamisi Gaga mshikaji wangu kafa. Alikuwa ameng'ang'ania.
Sasa
Amekufa.
Yaani demu king'ang'ania unataka kuoa, unakufa.
Amesijaga.
inakuwaje mtumishi wa Mungu ana mwanamke vile vile anamchukua yule mwanamke anayelala naye yeye anawakuadia wengine?
Mwenzio yule mimi nilivyohisi mimi mpaka hivi leo katika mazungumzo tunavyosikia mtaani kwa washikaji, anamtumia yule kama msukule, anapata kitu fulani, nguvu za ushirikina. Umeona? Kwa hiyo anapowapelekea wanaume bila shaka anaona kuna nguvu yeye anazipata, anakuwa na ubii.